Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira mjini Bukoba BUWASA inaendelea na operation ya kuwakamata vishoka na watu wanaotumia maji kinyume na utaratibu ili kuwafikisha katika vyombo vya sheria. Wakiwa katika kata ya Kahororo iliyopo manispaa ya Bukoba, wamefika kwa mteja wao Longino Martin ambaye inadaiwa amekuwa akitumia maji hayo kinyume na utaratibu. Na haya ni majibizano yaliyodumu kwa zaidi ya dakika 4 wakiwekana sawa juu ya changamoto hiyo.
Ofisi sawa.
Kama kweli wewe ni raia mwema, unaona hapa mamlaka inaingia hasara,
Wiki siku ya kwanza, siku ya pili.
Sasa fundi unamuita sawa.
fundi unamuita haji, kuna ofisi,
Amekuja akachukua hela akaenda kununua spare,
unatoa ripoti ofisini.
Sasa wewe sisi tutajuaje?
Kwa hiyo
Mtaenda kudaiana
akaja akaifunga ikakataa, akaenda moja kwa moja. Unampigia, mbona umekula yangu, njoo ufunge maji, asema anakuja kesho.
hayo, nyinyi mtaenda
Na huyo ni mfanyakazi wa idara ya maji, sio fundi wa mitaani.
na ndio maana kuna ofisi, ndio maana kuna ofisi.
Sasa yule nimtumia kama ofisi.
Kwa hiyo tusingekuja yangemwagika mwezi mzima.
Na yeye nimemtumia kama ofisi.
Na haya sio ya wiki mbili haya. Angalia mpaka ukungu huu wote ni ya muda mrefu.
Na yeye nimemtumia kama nini?
Hizi wiki mbili sio sahihi.
Kama ofisi.
Hiyo issue wewe unachokizungumza hiyo, ungekuwa kwenye customer desk umekuja kutoa taarifa, sio sisi tumekuja.
Kama hiyo semina mnaimpa.
Yaani ungekuja na hiyo ndio ingekuwa valid hayo unayoyazungumza, lakini haya sio valid, sisi tusingefika.
Kwamba jamani, kuna fundi wenu nimempa
Sasa
Nimeshampa taarifa moja mbili.
ripoti wiki ya pili sasa maji yanamwagika, ndio maana kuna ofisi.
Labda hilo ndio tatizo.
Hapo ndio hiyo ilikuwa action.
Lakini na yeye mwenyewe mfanyakazi amenigai kwa sababu gani?
Lakini zaidi ya hapo sisi hatukuelewi.
Amechukua hela.
Mtaenda kudaiana mbele huko, mtaenda kudaiana
Hayo yote
Hiyo sijasema kudai.
huko.
Amechukua hela, alafu anakuambia nakuja kufunga. Nakuja sasa hivi Longino. Nakuja sasa hivi Longino. Unaweza kuwa na kumkumbi ya kukimbia ofisini haraka haraka. Hata anakuambia nakuja sasa hivi.
Wamekwambia hivi ofisi ipo, ndio maana kuna ofisi.
Yaani ndio hivyo. Sasa ina maana hata watu ambao wako mitaani wafanyakazi si waaminifu mpaka kila kitu tunakitoa ofisini.
na namba hiyo,
Na hao watu wanatusaidiaga mitaani sana kuliko hata ofisi. Umeona? Mimi ninavyomuona BUWASA tayari mtu mzima kama mimi, kama huyo mzee, kama ana shida, ninajua atanisaidia, sina haja ya kwenda ofisini.
Nimekwambia
Na niliitumia hiyo nafasi nikiwa nahisi kwamba huyu mtu atanisaidia, ni
lakini muda umepita sasa.
kwa muda gani?
mtu mzima.
Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu bado unatoa ripoti.
Na yeye huyu mfanyakazi, yeye alikuwa anatakiwa achunga haya maji aliyokuta yana tatizo hili, kama ana semina nzuri ofisini.
Sasa wiki mbili.
Yaani alikuwa anatakiwa arudi, na nimetumia gharama zangu mimi, na nimemtafuta mimi mwenyewe, simjui anijui, lakini nimemtumia.
Sisi tumekuambia hivi, hiyo issue ingekuwa valid.
Lakini akakataa kulinda nini? Yaani amezidiwa mpaka mimi naye kuta bomba inatirisha maji mitaani, nikaifunga mpira au nikapiga simu idara ya maji. Na wakati ni mfanyakazi wa idara ya maji. Hii tatizo kweli litaenda. Lakini mpaka na yule mfanyakazi ambaye nimemtumia hii kazi ataijaji na mafundi hao wawili wa mradi na wa idara yenyewe.
Haya, ngoja tukwambie kitu, ngoja tukwambie kitu. Hapa huku, ngoja subiri. Sikiliza, ngoja. Tunataka tukuulize kitu, sawa? Kwa nini ilichomoka wakati huku hakutakiwi kutumika?
Fundi alivyoleta maelezo alisema hizi thread zimeharibika.
Ngoja tujibu.
Sasa mimi ni fundi mzee.
Ngoja tujibu, ngoja tujibu. Sisi tunasema kwa nini ilichomoka hapa?
Ilichomoka kwa sababu ya trade hizi kuharibika, fundi alitoa maelezo hayo.
Kuchomoka kwa hapa mzee ni sababu ulikuwa unatingisha tingisha. Kwa sababu mbona huko hakukuchomoka?
Ni trade sijui zilikuwa za nini.
Ngoja, haya, kwa nini hapa hapajachomoka? Kwa nini hapa hapajachomoka? Kwa sababu mlikuwa mnafungua kila siku, ndio maana hizi thread zime.
Unajua kuharibika kwa kitu mzee.
Ngoja, sisi tunaweza tukafungua hapa, tuangalie thread za hapa na hapa. Kwa nini hizi ziishe huku zisiishe?
Kuharibika kwa kitu
Ngoja tukwambie. Kwa nini hizi hazikuisha, hizi zimeisha?
si kwamba ni maelezo hayo, kila kitu kinaharibika.
Maana yake ulikuwa unafungua kila siku.
Sema
Fundi ana makosa yake na wewe unayo ya kwako, tunaona
sawa, unasema fundi ya makosa yangu, lakini mimi sikusema kwamba mimi nafanya makosa. Naheshimu maji sana. Na bili ya shilingi 10,000 5,000. Huyu fundi ndiye ameniingiza kwenye mkenge, ndio maana ni mfanyakazi huyu mbovu. Umekula hela yangu, unatumia pikipiki ya serikali, unalipwa mshahara, unapewa semina ya maji mitaani. Utanilagaaje mimi? Unajua kuna mambo mengine hapa. Hapa wewe mimi msaada ungeniambia ni fundi gani? Ni huyu.
hayo yote yatafuatiliwa, hayo yote yatafuatiliwa, hiyo wala haina shida.
Uone ni mfanyakazi mwenzako au sio mwenzako? Haya, mtafute wa Kahororo. Ulishawahi kufunga ile mita? Uone kama ni mfanyakazi au ni watu wa mitaani. Situmiage watu wa mitaani kwenye mita.
Kwa majina mimi naitwa Engineer Matage Doto, ni meneja biashara Mamlaka ya Maji na Usafi wa Mazingira Bukoba. Kama tulivyokwisha tangaza hapo awali kwamba tupo kwenye operation ya kufuatilia maji yanayopotea. Na katika hiyo operation tuliyosema tutapita kata kwa kata, mitaa kwa mitaa na nyumba kwa nyumba. Lakini pia tunaangalia matumizi kwa wale watu ambao wana matumizi ambayo hayako stable, yanayopanda na kushuka. Kwa hiyo kutokana na zoezi hili, huyu mteja wetu huyu Tukiwa kwenye operation, lakini tuligundua kwamba matumizi yake naye hayako stable. Badala ya kuwa yana kuwa constant yanapanda na kushuka, na sasa hivi alikuwa na wastani wa matumizi ya juu, sasa hivi ameshakuja mpaka unit moja. Kwa hiyo tukawa na mashaka na yeye akawa miongoni kati ya orodha ya watu ambao tunawatembelea. Na baada ya kumtembelea tumekuta mtu amefungua maji yanapita nyuma ya mita kama mlivyoshuhudia nyewe wenyewe. Na matokeo yake yeye anajidefend kwa kusema kwamba alitoa taarifa kwa wafanyakazi wakati ofisi anaijua, na sisi tuna namba pia ambayo ni ya bure kabisa ya ofisi ambayo tuliwatangazia na anakiri kuwa kwamba anaifahamu. Kwa hiyo issue ya kujidefend kwamba alitoa taarifa kwa wafanyakazi wa ofisini ni sehemu ya kujidefend tu. Kama mlivyoona yeye anasema ni wiki mbili alitoa taarifa kwa hao wafanyakazi nao wataja, lakini anapita ofisini na hajawahi kufika ofisini na kutoa nini? Na kutoa taarifa. Na mpaka sisi tunafika hapa anakiri kabisa kwamba ndo anavyochota maji, maji na hayo yanatoka bila kupita kwenye mita. Kwa hiyo ina maana ni sehemu ambayo anaona kwamba alikuwa ananufaika, ndio maana alikuwa hatoi taarifa ofisini na wala asisingizie nini wafanyakazi. Wapendwa, operation inaendelea na sheria itaendelea kuchukua mkondo wake. Mamlaka ya maji na usafi wa mazingira Bukoba ikiongozwa na mkurugenzi mtendaji wa mamlaka ya maji na usafi wa mazingira Bwana John Slati, tumeamua kudhibiti haya maji yanayopotea. Na hili ni agizo la Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Jumaa Aweso mbunge, kwamba tuhakikishe kwamba maji yanayotumika yanafuata taratibu ili kudhibiti hasara inayoingizwa serikali kwa kuingiza gharama za uendeshaji kubwa pasipokuwa na sababu za msingi. Lakini wale ambao wana taarifa nzuri, raia wema, waendelee kutupa taarifa na sisi tunatoa bonus nzuri kabisa. Wataendelea kupata bonus ili tuweze kuepusha gharama kubwa ya uendeshaji kwa mamlaka, lakini ambayo inaweza kusababisha pia bei zikapanda kwa wananchi. Huyu mteja anaitwa Longino Martin. Haya ni maeneo ya Kahororo. Na mtaa huu unaonekana ni mtaa wa Ruazi. Ndiye tuliombaini kwamba akitumia hayo maji. Na hatua zinazoenda kwa mujibu wa sheria. Sheria ipo, limetaja kabisa sheria ya maji kwamba watu wanaotumia maji bila kufuata taratibu ni kifungo na faini isiyozidi milioni 50.